Mabadiliko yapo kwenye kila sehemu na hata kwenye maisha ya watu maarufu pia wana mabadiliko fulani. Kuna vitu fulani wanavichoka muda mwingine na kuna muda fulani wanavipenda sana. Mange Kimambi amekuwa ni malkia wa mitandao ya kijamii kwa muda mrefu sasa na amekuwa akifuatiliwa na zaidi ya watu milioni 1 ambao wamemfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na Mange Kimambi hivi karibuni amekuwa akishika kasi sana kwenye majadiliano mbalimbali au kwenye maandiko yake ambayo amekuwa akiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hivyo kufanya kwamba watu wengi wamwamini sana. Lakini pia mwanadada huyu ambaye anaishi nchini Marekani amekuwa akijizolea umaarufu sana kwa kuwaumbua watu au kutoa siri mbalimbali ambazo watu wengi sana wanaogopa kuzisema au hawazifahamu, lakini Mange Kimambi amekuwa akiziongea. Na hivi karibuni Mange Kimambi alikuwa kwenye vita kubwa ya maneno na Zari the Boss Lady ambao walikuwa wakitukanana wakirushiana maneno na vitu kama hivyo, na yote haya yalikuwa yanaonekana kama yanasapotiwa na pande mbili tofauti, ambao ni watu wanaomsapoti Zari na watu ambao wanamsapoti Mange Kimambi. Lakini siku ya leo asubuhi Mange Kimambi ameamua kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ulioashiria kwamba anaamua kukaa pembeni na mitandao ya kijamii. Mange Kimambi aliweza kuandika, "Hey guys, I'm taking some time off social media. I'll be back though." Akimaanisha jamani, nachukua muda wangu kidogo nje ya mitandao ila nitarudi. Kwa hiyo ujumbe huu hapa umeweza kuashiria kwamba Mange Kimambi hivi karibuni atakuwa haposti chochote au haandiki chochote ambacho kinahusiana na maisha ya watu wengine. Inawezekana akaposti kuhusiana na maisha yake, lakini kuhusiana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kuwaponda watu wengine au kuwaumbua watu wengine, inawezekana hasifanye tena hicho kitu. Lakini hii sio mara ya kwanza kwa Mange Kimambi kuweza kwenda nje ya mitandao, kwa sababu wakati wa mfungo wa Ramadhani Mange Kimambi pia aliweza kuchukua siku zaidi ya 30 nje ya mitandao akiwa anafanya vitu vyake tu, na hakuwa anaweza kumchamba mtu yoyote wala kumsema mtu yoyote. Kwa hiyo hii imeweza kujirudia tena, japokuwa sasa hivi hajaweza kuweka sababu yoyote. Inawezekana tu ameamua kujipumzisha na mitandao ya kijamii, kwa sababu muda mwingine mitandao ya kijamii huwa inachosha sana na inakufanya usiweze kurelax na kuangalia zaidi maisha yako. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, nitakupa update hapa hapa kama Mange Kimambi ataandika chochote kwamba sababu za kuweza kukaa nje ya mitandao na vitu kama hivyo. Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa pale video inapowekwa.